Yake anaitwa Asaidu Abdul Qadir, babu yake anaitwa Asaid Uthman. Said Uthman huyu ni mtoto wa Said Muhammad. Said Muhammad ni mtoto wa Said Hashim. Pale huwa inachukuliwa sana Nur kwa sababu kama inavyochukuliwa Albasukuti. Albasukuti ni babu anaitwa Said Hassan, yuko mbele kule, lakini ukoo umembeba yeye. Ni kama ilivyokuwa Quraish, kama ilivyokuwa kwa mtume kule Quraish. Sasa na yeye Albasukuti ni babu yake anaitwa Said Hassan. Kwa hiyo hapa kuitwa Ibn Said Muhammad ibn Said Nuri, huyu bwana Hashim anaondolewa kwa sababu Said Nuri alikuwa na mazia. Sasa bin Said Hashim ibn Said Nuri. Said Nuri ni mtoto wa Said Muhammad. Said Muhammad ni mtoto wa Said Uthmani. Unazisikia hizo Uthmani hizo zinajirudia, eh? Ndio maana hawa mabwana wanaitwa naje? Uthmania, sio kwa bahati mbaya. Na huyu bwana kumuita Uthmani hiyo ni sahihi kabisa. Kwanza hapa kwa babu wa kwanza ambaye yeye kachukua vitu vyote pale. Kwa hiyo Said Uthmani amerudi tena Ibn Said Muhammad. Said Muhammad ni mtoto wa Said Taib. Said Taib ni mtoto wa Said Abdul Qadir. Said Abdul Qadir ni mtoto wa Said Abi Bakar. Said Abi Bakar ni mtoto wa Said Uthmani al-Mulaqab bi Sharafuddin, anaitwa Sharafuddin. Utajua mwenyewe maana ya Sharafuddin nini? Maana yake ni dini hiyo, sio? Sasa huyu mwana mkubwa anaitwa Sharafuddin. Mtasema wenyewe, ndio maana nimesema nasabu yake inawiana kati ya kuzaliwa na dini. Lakini huyu Said Uthmani Sharafuddin ni mtoto wa Said Uthmani tena, ni mtoto wa Said Muhammad, ni mtoto wa Said Ibrahim, ni mtoto wa Said Muhammad Hamduni, ni mtoto wa Said Abdullah, ni mtoto wa Said Hassan al-Basukuti. Hapa ndipo ilipopatikana huyu mzee wetu kuitwa Basukuti, hapa kwa Said Hassan ibn Said Ahmad Masrifa ibn Said Abdullah ibn Said Muhammad ibn Said Umar Masrifa ibn Said Abdullah ibn Said Ahmad ibn Said Muhammad ibn Said Alawi ibn Said Muhammad al-Faqih al-Muqaddam. Tunamtajaga huku katika zile thumma ila awali, sawa sawa.
Radiyallahu anhu.
Al-Faqih al-Muqaddam, Faqih al-Muqaddam anaitwa Muhammad ibn Ali Jadil Ashrafi, sawa sawa. Sasa Said Muhammad al-Faqih al-Muqaddam ni mtoto wa Said Ali. Said Ali ni mtoto wa Said Muhammad. Said Muhammad ni mtoto wa Said Ali. Said Ali ni mtoto wa Said Alawi. Said Alawi ni mtoto wa Said Muhammad, mtoto wa Said Alawi, mtoto wa Said Ubaidillah, mtoto wa Said Ahmad Muhajir. Ndio kuna baadhi ya masharifu utasikia anaitwa Ahmad Muhajir hapa. Ibn Said Isa Rumi, Ibn Said Muhammad al-Naqib, Ibn Said Ali al-Uraidi, Ibn Said al-Imam Jaafar as-Sadiq maarufu, hata mashia wanampenda sana. Sawa sawa. Ibn Said Muhammad al-Baqi, Ibn Said Ali Zain al-Abidin. Tunarudi kule kule jina, kama Saiduna Umar ibn Abdul Aziz alipochukua lile jina akachukua na habari zote za Saidina Umar ibn al-Khattab. Saidina Ali Zain al-Abidin kachukua vitu vyote vya Saidina Ali ibn Abi Talib, kachukua jina, kachukua na mambo. Ndio kama huyu mzee wetu kachukua jina Uthman, kachukua na mambo yote. Saidina Ali Zain al-Abidin ni mtoto wa Saidina Hussein ibn Ali.